Kitu kibaya kabla sijafanya maangamizi yangu kama ambayo nishawahi kuyafanya Ethiopia, Canada, India au Marekani au South Africa au South Tanzania, yote nimefanya.
Run.
Wewe unafanya nini na huyu? Wewe si mwanafunzi wewe? Unafanya nini na huyu?
Asa kaka, si kuna masomo mengine mnatakiwa msome wawili, eh?
Run.
Kujifunza vitu gani hapa sasa kaka? Huyu sawa ni mwanafunzi lakini sio mwanafunzi huyu wa kiume. Sisi katika serikali watu hesabu wanafunzi wa kiume, sisi tunahesabu wa kike. Huyu wewe ukimpa mimba huyu, yeye afungwe. Kwa sababu gani? Yeye ukimpa mimba yeye afungwe, anaelea mwenyewe, si mwanaume anaweza kuipambana, lakini wewe ni mtoto wa kike, huyu akikupa mimba, huyu anafungwa na serikali. Kiserikali sisi tusheka katika hujuma, huyu ni hujuma.
Sasa kaka wewe unaelewa wakati tuko tunajifunza masomo kadhaa kadhaa, wewe unaelewa.
Masomo gani? Niko zangu barabarani kule, kuna mtu kaniambia, wewe hivi wewe unajua dada yako nimemuona hapa kapitishwa hapa kapelekwa kwenye mjumba pale. Nikamwambia dada yangu huyu huyu, akaniambia huyu huyu, nikamwambia msere gani? Akaniambia pita njia fulani ya kushoto kulia, nikapita kulia kushoto, hii nikatokea kwenye nyumba, nimefika hapa kimaajabu, tumeanza kuchunga dirisha hili hapa, kuchungulia hapa, nikaanza kusikia unaanza kutaja jina la mama yetu, la baba, nimesikia hivi wewe una kitu mama unataja jina la baba na la mama kwenye mjumba. Nimesikia mimi mama, mama, baba, baba, sasa tunazitaja mtani au alikuwa utaji wewe?
Sasa wewe nao ukaacha kufanya mambo yako unanifuatilia nini? Alafu wewe naye. Ah, sasa ungeendelea na mambo yako.
Mi kaniambiaje? Eti humu tuingie tufundishane mafe.
Sasa wewe nisikilize. Yaani hata usihangaike sana. Wala usiwe na mshipa wa fahamu usikutoke hata kidogo. Yule kakangu unayemwona alikuwa nakwambia boya boya, kila kitu kulialia, kila kitu mwehu mwehu, ndio yeye.
Unamwambiaje? Mwanani huyu? Huyu kumefaa huyu. Umpuza ni huyu. Wewe msasa ni vizuri.
Kufumaniwa mchezo.
Mifafala. Mifafala. Ngoja wewe sasa mifafala.
Subiri.
Sasa leo nakutulia, wewe tulia, wewe tulia.
Tulia basi mwanangu.
Tulia, ndio nilisema ajabu ambayo nimeyafanyaga maajabu duniani kote akasema wewe nenda nyumbani.
Sasa
Nenda nyumbani, nimesema nenda nyumbani, nenda nyumbani.
haya niache basi niende sana wewe nini?
Nini sasa kinibaka mimi huku sasa?
Oya.
Bana wewe malizana naye kwanza shida huyo.
Nenda nyumbani. Yaani nikwambie kitu sister, katika vitu ambavyo sina wasiwasi navyo ni vitu vya kuniachia watu kama siwezi nikakumind sana kwa sababu hata Biblia imeandikwa watoto wa kike wachukulie kama ubavu wa kushoto, ile ubavu wa kushoto.
Ah.
Nenda.
Ngoja niende.
Wewe nenda, huyu namalizana naye, nenda.
Haina shida.
Nenda. Huyu bwege mmoja tu mshenzi mandazi huyu anisumbue mimi akili yangu huyu. Huyu si kama wewe tunamtia mimba mbili tatu anazaa watoto kibao mapacha pale Muhimbili asumbui kitu huyu mshenzi kabisa huyu. Umesikia sister eh? Vitu vidogo kama hivyo tunacheza navyo kama DJ na scratch. Poa.
Oe.
Run.
Vipi? Maana kwa naandafia dada yako yupo nini? Lazima niwe mpole. Lakini wewe si unataka undava undava, tuongee kiume sasa baridi.
Wewe si ulikuwa unaongea sauti ya kawaida eh?
Kisa dada yako na kashaondoka, tuongee kiume mwanangu.
Kivipi?
Tuongee kiume. Eh.
Si tulikuwa tunaongea kiume wote hapa mara moja muda fulani hivi kwa ile sometime.
Oa mimi sicheki. Wasichekeshe. Sicheki, wasichekeshe.
Sasa mimi nilisemaje? Nimwambia sister muda ule pale. Nikamwambia sister, kama unaenda wewe nisema unaenda nyumbani, mimi nikae vizuri nipige story na shemeji. Ushaelewa? Nizungumze na shemeji, kuna matatizo gani?